اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الأولين. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الآخرين. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا بارك الله فيكم أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. من كبريات آفات كرة القدم. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi Allah azza wa jalla na kumwombea ziada ya sala na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika dini ya Uislamu ni dini iliyokamilika katika kila sekta. Imekamilika katika mafunzo yake ya kiimani na itikadi, imekamilika katika mafunzo yake ya kiibada, imekamilika katika mafunzo yake ya kitabia na miamala. Hakuna lolote katika Uislamu isipokuwa limewekewa mafunzo. Kama ni jema, basi Uislamu umelielekeza na kulihimiza, na kama ni ovu, Uislamu umelionya na kulitahadharisha. Na hakika katika vitu ambavyo vimeangaliwa katika Uislamu ni pamoja na mwanadamu. Mwanadamu ameangaliwa roho yake pamoja na kiwiliwili chake. Uislamu umeiangalia ndani ya mwanadamu imani yake na itikadi yake, lakini vile vile Uislamu ukakiangalia kiwiliwili cha mwanadamu kiwe ni kiwiliwili chenye afya, kiwiliwili imara. Na kuna vitu Uislamu unahukumu kwamba vitu hivyo vinafaa, kwa sababu ni vitu ambavyo vinarudi katika mwili wa mwanadamu na manufaa, ikiwa ni pamoja na mazoezi ya aina mbalimbali. Na miongoni mwa mazoezi na michezo iliyokithiri katika zama hizi ikawateka wengi miongoni mwetu, kuratul qadam, mpira wa miguu. Asili mpira ukiangaliwa kama mazoezi ni jambo ambalo halina uharamu wala halina ubaya katika Uislamu, madamu yatakuwa ni mazoezi hadifa baria, madamu yatakuwa ni mazoezi yenye malengo ya kuimarisha na kuistawisha kiwiliwili cha mwanadamu, baria, mazoezi ambayo yako mbali na kila aina ya uovu ambao huenda uovu huo utapelekea hayo mazoezi katika uharamu. Uislamu umetuamrisha tuwe madhubuti katika viwiliwili vyetu, mpaka Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akaifasiri kauli ya Allah azza wa jalla, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum, fanyeni maandalizi ya nguvu za aina mbalimbali ili mwahofishe na kuwatisha maadui wa Allah azza wa jalla. Akasema Mtume alayhi salatu wassalam, ala innal quwwata rami, tambueni kwamba nguvu ni pamoja na uwezo wa kurusha silaha, na ili uwe na uwezo unahitajia mazoezi. Kwa hiyo suala la mazoezi ya aina mbalimbali madamu yanachunga misingi ya sheria, Uislamu unahimiza na unafundisha ili kiwiliwili cha Muislamu kibaki kuwa madhubuti, chenye afya salama. Na miongoni mwa neema kubwa za Allah azza wa jalla ala nas ni pamoja na neema ya afya. Kwa hiyo kama mazoezi unayoyafanya katika malengo ni pamoja na kuimarisha afya yako, iwe afya njema, ili uweze kufanya ibada kwa uchangamfu, hakika hiyo ni kheri kubwa. Lakini afa kila afa ni haya ambayo tunayaona zama hizi, yaliyoambatanishwa na michezo ya aina mbalimbali, na mengi yanaitoa michezo hiyo katika uhalali kuingiza katika uharamu. Leo nimechagua maafa matatu ambayo yanapatikana katika mpira wa miguu, huenda yanapatikana katika michezo mingine ya aina mbalimbali, lakini kwa umashuhuri wa mchezo huu na jinsi ulivyotamalaki kwenye nyoyo za Waislamu, hakika ni muhimu kila uchao tukumbushane, jamani, huu mchezo isiwe sababu ya kututoa katika njia sahihi. Mengi yamesemwa kwenye mimbari mbalimbali kuwatahadharisha Waislamu na maafa yanayopatikana kwenye mipira, ikiwa ni pamoja na kuwashughulisha watu na ibada, ikiwa ni pamoja na watu kutumia muda mwingi kwenye vitu vya sampuli hii ambavyo havihitaji muda huo. Lakini leo nitayazungumzia mambo matatu kati ya mengi, na haya matatu ni katika majanga makubwa yanayopatikana kwenye mpira wa miguu. Al-afatu al-ula, afa la kwanza na janga la kwanza katika majanga makubwa kwenye mpira wa miguu, alwuquu fi shirki billah. Mpira imekuwa ni sababu ya watu kuingia kwenye ushirikina, na hili si geni kulisikia, bali kila uchao wachezaji mpira wanaboresha namna ya kufanya ushirikina kwenye michezo yao, ikiwa ni pamoja na kutazamia kwamba je, tutafunga au tutafungwa, na ikionekana labda watafungwa, wanakwenda mbele zaidi kutengeneza namna ili matokeo yabadilike kwa kutumia uchawi wa aina mbalimbali. Huu ni ushirikina ulio wazi, wala hakuna shaka katika hili. Kwa nini? Kwanza, kumwendea mpiga ramli ili akutabirie, akupe matokeo ya kitu ambacho bado hakijafika muda wake, huu ni ushirikina, kwa sababu hakuna anayetambua kilichofichika isipokuwa Allah azza wa jalla. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wama yash'uruna ayyana yub'athun. Sema e Muhammad, la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, hakuna yoyote si mbinguni wala ardhini atambuaye ghaib isipokuwa Allah. Unapokwenda kutazamia matokeo ya mechi yenu yatakuwaje, mechi ambayo itachezwa baadaye au itachezwa kesho, maana yake unaamini huyu anayekueleza hayo matokeo na yeye anajua yaliyofichika. Umeipinga Qur'ani, hujaipinga? Qur'ani inasema qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah, hakuna ajuaye ghaibu si mbinguni wala ardhini isipokuwa Allah azza wa jalla. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam naye hajui yale ambayo hajafichuliwa na Allah azza wa jalla, hana namna ya kuyajua. Bali aya hii tuliyoisoma, sababu ya kuteremka kwake ni pale washirikina walipokwenda kumuuliza Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam an waqti qiyami saa, kwamba qiyama kitasimama muda gani? Jibu lao ikawa ni aya hii, qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wama yash'uruna ayyana yub'athun. Anasema Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, man za'ama anna Muhammadan ya'lamu ma fi ghadin faqad a'zama 'ala Allah al-firya. Thumma talat qawla Allah ta'ala qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Anasema Bi Aisha, yoyote atakayedai kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anajua ya kesho, hakika huyo amezua uongo mkubwa sana. Kisha akaisoma hii aya. Rubai bintu Muawidh ibn Afra, sahabiyatun jalila, anasimulia kwamba katika harusi yake alihudhuria Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Palikuwa na wanawake vijakazi Wanaimbaimba nyimbo zao za harusi, wakasema walioyasema, lakini wakafikia kusema wafina nabiyun ya'lamu ma fi ghadin, na sisi kwa bahati tunaye mtume ambaye anajua yatakayojiri kesho. Wafina nabiyun ya'lamu ma fi ghadin, na tunaye mtume ambaye anajua nini kitatokea kesho. Akasema mtume alayhi salatu wassalam, amma hadhihi fala taquluha ma ya'lamu ma fi ghadin illa Allah, ama maneno mfano wa haya msiyaseme, hakuna anayejua kitakachotokea kesho isipokuwa Allah. Watu wa mpira mnaenda kutazamia jamani, na wengine mnaenda uwanjani tayari mna matokeo yenu, na kwa bahati itokee kama vile ilivyotabiriwa na mganga, khalas, huyo atakuwa ndiyo mganga wa timu fulani, anaweza alisema, si mnaona? Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa vikali sana watu kwenda kwa wapiga ramli na kutazamia, mpaka akafikia kusema man ata arrafan fasalahu an shay'in lam tuqbalu lahu salatu 40 laila, yoyote ambaye atamwendea mpiga ramli akamuuliza jambo, basi atambue swala zake kwa muda wa siku 40 hazitakubaliwa. Bali akakaza hukumu zaidi ya hapo, akasema man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin alayhi salatu wassalam, yoyote atakayemwendea mpiga ramli, yoyote atakayemwendea mganga kuhani akamsadikisha kwa yale atakayomwambia, huyu hakika amekikufuru kile kilichoteremshwa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa huwa alquran. Kwa hiyo ukienda kwa mganga na mpiga ramli, hutoki kwenye moja kati ya hali mbili: ima umuulize alafu jibu lake usiliamini, hapo kwa muda wa siku 40 swala zako hazikubaliwi. Sio kwamba unaacha kuswali, unaswali, lakini ni swala ambazo hazina thawabu. Au mtu aende kwa mpiga ramli ampigie ramli alafu wamwamini kwa kile alichomwambia, huyu adhabu yake anakuwa ameikufuru Qur'an. Kwa nini? Kwa sababu Qur'an inasema hakuna atambuaye ghaib isipokuwa Allah azza wa jalla. Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami radiyallahu ta'ala anhu anamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasul Allah, inna fina rijalan yatuna al-kuhan, akiwa ndio mwanzo mwanzo wa Muslim. Ewe Mtume wa Allah, miongoni mwetu wapo watu ambao wanaenda kwa makuhani. Akasema Mtume alayhi salatu wassalam, fala ta'tihim, ama wewe usiwaendee. Imekuwa ni vitu vya kawaida timu za mpira kuroga, na wamekuwa na roho ngumu, maana mara nyingine wanakutana na masharti magumu kwa wapiga ramli, wanakutana na masharti magumu kwa waganga, na madamu wanataka yao lazima wayatekeleze. Ananihadithia mmoja wao katika yale ambayo yaliwahi kutokea mikononi mwao, anasema waliwahi kwenda kwa mganga, wanachokitaka timu yao ishinde, na ishinde kwa namna gani? Waliokuwa wanacheza nao walionekana walikuwa ni mahiri kidogo, ni washambuliaji wazuri. Kwa hiyo akamwambia mganga, tunataka wakikaribia goli, goli wasilione, hata wakipiga wapige nje, waone kitu kingine chochote. Mganga akamwambia hakuna shida, nitafutieni paka. Akaletwa paka, akawaambia ili wapinzani wenu wasiweze kuwafunga na goli wasilione, shoneni macho ya huyu paka akiwa hai. Macho yote mawili yanashonwa uzi na sindano, paka yuko hai. Jicho la kwanza, hivyo vuta picha, kelele za huyo paka. Ni adhabu gani ambayo anaadhibiwa huyo paka? Macho mawili ya kiumbe hai yanashonwa mpaka yanafunga akiwa yuko hai. Wallahi, hata anayefanya hivi si kwa sababu ya uganga, anayo la kujibu mbele ya Allah azza wa jalla. Anayemtesa mnyama kwa sampuli hii, hata kama si kwa nia ya kuroga, anayo la kujibu mbele ya Allah azza wa jalla. Hali ikoje kwa yule ambaye anamtesa huyu kiumbe hai ambaye anastahiki kuhurumiwa, alafu sababu ya kumtesa ni kuroga na kufanya uchawi?
ili timu yake ishinde. Ndugu zangu Waislamu, wanaoyafanya haya ni sisi sisi, Jumanne na Jumaa, Hamisi na Abdallah, ndio wataalamu na ndio wenyekiti wa kamati za ufundi zinazoratibu masala mbalimbali ya kishirikina. Ikiwa mpira imekuwa ni sababu ya kuwaingiza watu katika ushirikina, uhalali wa mpira kweli utaendelea kuwepo? Nasalullah salama. Hakika katika maafa makubwa yaliyoletwa na mipira, ikiwa ni pamoja na mpira wa miguu, ni kuwaingiza wengi katika ushirikina. Mnayajua na mengine mmeyashuhudia na mifano mnayo, lakini iwe tahadhari kwako Muislamu, mpira una thamani gani mpaka ukuingize katika ushirikina? Hata ungekuwa na thamani kiasi gani, ushirikina unabaki kuwa ni haram na ni dhambi kubwa mbele ya Allah azza wa jalla. Wa man mata mushrikan min ghairi tauba, na yeyote ambaye atakufa mshirikina bila ya kutubia hana mlango wa msamaha mbele ya Allah azza wa jalla. Al-afatu thaniya, afa la pili katika maafa makubwa ya mpira, alwuquu fi almaisir walqimar. Mpira imekuwa ni sababu ya wengi kuingia kwenye kamari, na hili tulishawahi kulizungumzia, lakini mpira ni miongoni mwa sababu zinazoendelea kuufungua mlango wa kamari. Naam, historia ya mpira ni ya kale na kale, lakini kadri zama zinavyosonga mbele ndio watu wanajiongeza, wanaziingiza haramu katika mpira, ikiwemo na hii kamari. Leo hakuna mechi itachezwa bila ya kutanguliwa na kamari, na nyingine zinaendelea kuchezwa, watu huku wanapiga kamari, wako kwenye vijiwe, wana mikeka yao, akishinda huyu tumekula, akishinda yule tumeliwa, wa hakadha. Kwa hiyo hakuna kinachoendelea zaidi ya kamari kwenye mipira, si mipira ya kitaifa wala mipira ya kimataifa. Na siku hizi Waislamu tumekuwa ndio mashaallah kwenye kamari, sisi ndio tunaomiliki kwenye kamari, sisi ndio watangazaji, kama vile hatujui kuwa kamari ni haramu. Tukanyike, tuache kucheza kamari, iwe ni kwenye mipira au sehemu nyingine yoyote. Hakika kamari ni haramu iliyo wazi. Maafa ya kamari ni makubwa na tunayashuhudia, lakini inatosha kuwa kamari ni miongoni mwa sababu kubwa zinazozalisha panya road. Wanatafuta hela wakacheze kamari ili watajirike, wanatafuta hela wakacheze bahati nasibu ili watimize ndoto zao za kumiliki kadhaa wa kadhaa. Nyumbani wamepamaliza, wamepakausha, wameiba vitu mpaka vya mama zao, wameona waingie mitaani kwa ajili ya kuwakaba watu. Wizi wa kiholela umeenea. Wakati huo huo tunawapiga vita panyarodi, lakini tunaziinua kamari. Tilka idhan qismatun dhiza. Hakika mizani ya sampuli hiyo ni mizani ambayo haina uadilifu, si mizani ya haki, si mizani ya sawa. Hakika madhara yaliyopo ndani ya kamari, ukiachilia mbali maelekezo ya dini, kwa mfano tu, hata kwa yule ambaye hana dini, jinsi kamari inavyoenda inatosha kwake aone kwamba kamari si kitu halali. Kamari ni mwarobaini wa maendeleo. Kamari inakwenda kunyong'onyeza na kutokomeza nguvu kazi iliyopo, hasa kwa vijana. Wanashinda mabandani, wanasubiri utajiri wa bahati nasibu. Ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Kamari imeshtadi mno katika mpira, na Waislamu tunalikubali hilo kwa vifua wazi. Tutambue kwamba tunaendelea kumpiga vita Allah azza wa jalla, tunaendelea kuipiga vita dini ya Allah azza wa jalla. Ni mara ngapi unapofika muda wa swala, mara nyingine kama kuna baadhi ya timu zinazopendwa zinacheza, athari tunaiona mpaka misikitini, watu hawapo. Na inawezekana swala za siku hiyo, hasa zile ambazo zitaingiliana na muda wa mechi, zisiswaliwe.
Atakuwa ni mcha Mungu sana atakayeswali kabla ya kuingia uwanjani au bandani, au atakayeswali baada ya kutoka. Huyu ameswali kabla ya muda na yule akaswali baada ya muda. Anayefanya hivi kidogo anaonekana nafuu, lakini ni wachache mno ambao watakuwa maeneo hayo watoke muda wa swala ili waje kuswali. Sizungumzii la kuacha sala, ninachozungumzia huu mchezo, wewe kuendelea kuung'ang'ania pamoja na mambo mengi ya haramu yaliyoibuka kupitia mchezo huu, bado unaendelea kumpiga vita Allah azza wa jalla, na hakuna vita ngumu kama vita ambayo mja ataitangaza baina yake na muumba wake. Ni vita ambayo hakuna anayeiweza. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. ثم أما بعد، من كبريات آفات كرة القدم، katika maafa makubwa ya mpira wa miguu, suul adabi ma Allah. Mpira umezalisha adabu mbovu, watu wanamkosea adabu Allah azza wa jalla. Ni mara nyingi tumesikia mashabiki wale vindakindaki wanazungumza maneno ya kuonyesha ukereketwa wao mpaka wanamkosea adabu Allah, mpaka wanamvunjia adabu Allah azza wa jalla. Mlimsikia yule ambaye aliweka rehani dini yake kwamba timu yangu ikifungwa mke wangu namkana, dini yangu naikataa. Yani dini ya mtu inapewa thamani ya mpira, dini ya mtu inapewa thamani ya goli moja la mpira, kwamba timu yangu ikifungwa hata goli moja, mke wangu namkana, dini yangu naikataa. Lakini katika ukosefu wa adabu ambao unaendelea kuzaliwa na mpira wa miguu, na hasa hiki ndicho kilichonipelekea leo nikazungumza mada hii. Sikuwa na mpango kabisa wa kuzungumzia haya mambo, lakini kuna kaklipu nilikaona kana muda kidogo, labda mimi ndiye niliyechelewa. Takriban inaonekana pale kama miezi 6 tangu kirushwe. Shabiki mmoja anazungumza kwa mapenzi makubwa mpaka anajisahau, akafikia kusema namuomba Allah. Sijajua yale maneno yalikemewa au mwisho wake ilikuwaje, mimi niliona pale tu, inawezekana kulikuwa na mwendelezo. Hii ikanifanya leo nilizungumzie hili. Anasema namuomba Allah, anasema yeye huyo shabiki, namuomba Allah hivyo hivyo Allah anigeuze wa kike ili niweze kumbebea mimba mchezaji fulani na nimzalie watoto. Mwanamme huyo tena mtu mzima, naamini ana mke yule mwanamme, naamini ana watoto. Ndio baba yako unamsikia kwa mapenzi alionayo anatamani kuwa wa kike. Sio wa kike tu, abebeshwe na ujauzito, sio mtoto mmoja, watoto kama watatu. Subhanallah, wanaume tupo wachache sana jamani, kwa mujibu wa sensa wanawake wametuzidi, lakini maal asafi shadid bado kuna wanaume wanatamani kuwa wanawake kwa sababu ya mapenzi alionayo kwa mchezaji. Mwanamume anatamani Allah ambadilishe kuwa wa kike. Kwa nini? Ili aweze kumzalia watoto mchezaji fulani. Kama unampenda, si useme nitamuozesha binti yangu, nitamuozesha dada yangu. Lakini mpaka mtu anafikia yeye mwenyewe kutamani kubadilishwa jinsia, tena anasema anamuomba Allah anibadilishe kuwa wa kike nimzalie fulani watoto. Sidhani kama haya maneno yalikemewa, lakini hakika huu ni ukosefu wa adabu mkubwa sana ambao unafanywa na mashabiki. Haya ni machache katika yale tuliyoyasikia, hatujui ni mangapi yanasemwa. Ndiyo timu ambazo tunazishabikia, kufuru za waziwazi zinafanyika, Allah azza wa jalla anakosewa adabu, lakini mashabiki number 1 ni sisi Waislamu. Nini umevuna tangu uwe shabiki wa timu fulani ya mpira? Zaidi ya hasara, zaidi ya huzuni, zaidi ya majuto. Tunamwomba Allah azza wa jalla atuonyeshe njia ya haki na atupe taufiki ya kuweza Kuifuata. Allahu azama qadra jahi Muhammadin wa analahu fadlan ladayhi azima fi muhkami tanzili qala li khalqihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ihdina wahdi bina wa aslihna wa aslih bina, habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.